Biblia inasema kukawa na maadui Moabu.
And the Bible says there was enemies in Moab.
Ndio anasema pembe ya Moabu
And he said, and this the horn of Moab, the
fimbo ya enzi
Yes.
specter,
itazipiga pembe za Moabu.
Yes.
it will strike the horns of Moab.
Pembe zinawakilisha ufalme,
Yes.
It represents kingdom, it represents rulership.
zinawakilisha kutawala. Maana yake kuna watu walikuwa wanakutawala, lakini ni watu wenye aibu, ni watu wasio na nguvu, ni watu wasio na heshima.
It means there are people who are ruling you, but there are people with shame. There are people with no power. There are people with no dignity and
Wamechukua maisha yako,
Yeah.
respect.
wamechukua nguvu zako,
They've taken your
Yes.
wamechukua heshima yako.
power, they've taken your strength, they've
Yes.
Leo pembe hizo zinapigwa katika jina la Yesu.
taken your respect. Those horns will be struck today in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Moabu, tafsiri yake
Moab, its meaning
Yes.
nimefiwa na watoto,
Yes.
is my children are dead, my husband is dead, and
nimefiwa na mume wangu, amebaki na wakwe zake.
Yes.
remain with his in-laws.
Baadaye akakumbuka kwamba aibu yote hii ni kwa sababu nimeondoka Bethlehem,
And later on she remembered that all this shame is because I left
Yes.
ni kwa sababu nimeondoka kule Yuda.
Bethlehem. It's because I left Judea.
Akasema ninarudi.
And she said, I'm
Yes.
Wakwe zake walikuwa wanatoka Moabu, mmoja akasema mimi nabaki, akamuaga.
going back. And his in-laws were coming from Moab. Another one said, I'm remaining.
Rutu akasema mimi sikuachi,
And he said, bye. And she said, I'm not leaving
Yes.
Mungu wako atakuwa Mungu wangu,
you. You are God will be my
Yes.
Bwana wako atakuwa Bwana wangu,
God.
Yes.
Your master will be my master.
maisha yako yatakuwa maisha yangu,
Yes.
Your life will be my life.
utajiri wako utakuwa. Aligundua
Your riches will
Yeah.
huko anakokwenda
be my riches. She realized that where she's going,
Yes.
hakuna aibu, kuna heshima.
there is no shame, there is honor.
Amen. Yes.
Wow.
Kuna mtu umekuja jioni ya leo
Yes.
There's a person who came this evening.
umesema nimekataa kwenda wanakokwenda watu, nimekataa kwenda kirabuni, nimekataa kwenda kusherehekea kwenye disco, nimeamua kuja kwa Bwana,
You said, I've refused to go where they are going. I refuse to go to pub. I refuse to go celebrate in the club. I've decided to go to the Lord.
kwamba Mungu wa Arise and Shine
The God of Arise and Shine
Yes.
ndiye natakuwa Mungu wangu, nataka kumuona.
is will be my God.
Amen.
I want to see him.
Najiunganisha kwenye TV,
I'm connecting myself to the
Amen.
najiunganisha kwenye redio,
TV. I'm connecting myself
Amen.
nasikia kuna kelele za muziki,
to the radio.
Yeah.
I find that noises of, I'm closing, I'm shutting my ears.
ninaziba masikio yangu. Nasikia kuna kelele ya kucheza, ninaziba masikio yangu,
I hear the noises of dancing.
Yes.
I am shutting my ears.
ninasikiliza Arise and Shine sai.
I'm listening to Arise and Shine right now.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Aibu inaondoka,
And shame departs.
Yeah. Oh yes.
aibu inaondoka.
Shame departs.
Amen. Yes.
Woo!
Hallelujah. Oh.
Sema Baba, asante
Lift up your light and
Baba,
kwa
say, Father, thank you
asante kwa
kuniheshimisha.
for giving me honor.
kuniheshimisha.
Sitakuwa na aibu,
I won't have shame.
Sitakuwa na aibu, nitakuwa
nitakuwa na heshima,
I'll have respect.
na heshima, nitakuwa
nitakuwa na nguvu.
I'll have power.
na nguvu.
Nilikuwa nimepoteza nguvu zangu kwa sababu nilikaa mbali na Misri na Bethlehem, mahali pa Mwokozi,
I lost my strength because I was far from Bethlehem, where the place of
Mahali pa Mwokozi,
mahali pa heshima,
the Savior, the place of
mahali pa
mahali ambapo panaonekana pananuka mavi ya ng'ombe,
honor, the place where it seems like it stinks.
panaonekana panuka mavi ya ng'ombe,
panaonekana ni kama hapafai,
It seems like it's not
panaonekana ni kama hapafai,
lakini pamebeba heshima
worthy, but it's carrying
lakini pamebeba nyota ya
ya nyota ya Yesu Kristo.
honor of the star of Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Leo nimekuja madhabahuni,
Haleluya. Yes.
Today I've come to the altar.
nimekataa kwenda pengine,
I've refused to go elsewhere.
Nimekataa kwenda pengine, nimekuja
nimekuja kwenye madhabahu ya Mungu,
I've come to the altar of God.
kwenye madhabahu ya Mungu, narudishiwa
ninarudishiwa heshima yangu,
I am restored my honor.
heshima yangu,
nimerudishiwa nguvu zangu,
My strength are restored.
nimerudishiwa nguvu zangu,
nimeondolewa aibu yangu.
And the shame is removed.
nimeondolewa aibu yangu. Haleluya.